Tumekaa nao kwa muda wa miaka 4. Mambo waliokutana nayo yalikuwa ni mengi. Adhabu walizopata wakiwa shuleni zilikuwa ni nyingi. Tumegombana na wazazi, tumegombana na wanafunzi, lakini sisi walimu si kusudio letu. Tuko hapa shuleni kwa ajili ya kutoa taaluma. Matokeo mnayoyasikia, tumekuwa wa kwanza, tumekuwa wa kwanza, tumekuwa wa kwanza. Hiyo ya kwanza ina maana yake. Ni jambo la kushangaza tunapokuwa tunatoa adhabu, wazazi wanatuona sisi ni makatili. Niwaambieni kutoka moyoni, hawa watoto leo wanaondoka, haina maana ya kwamba sisi tunafurahi. Hata pia tunabaki na majonzi, kwani kuna watu ambao walikuwa wanatusaidia katika mambo mengi ya kitaaluma na mengine ambayo si ya kitaaluma. Kwa hiyo uwepo wao hawa wanafunzi, ingawa wanaondoka, hata sisi pia huwa wanatuachia majonzi, ingawa watakuja wengine. Na ndio maana kama na wao pia mliwaona wakati wakiimba kwaya, wimbo wao wa kwaya, kama mliwatazama vizuri, hawakuwa vizuri. Wengi walikuwa na majonzi, ingawa tumewapa bakora na nini, mifuko ya simenti, wanajua mziki wangu. Nikikukamata kwenye engo lazima utoke huko hoi, lakini ukienda vizuri tunaenda sambamba. Sasa nitoe hili kwa wazazi, kwani kumekuwa na manunguniko mengi kwamba tunatoa adhabu sana na nini. Hiyo adhabu ndio unaona imewafikisha hapo. Bila adhabu hamwezi mkasikia shule imekuwa ya kwanza. Na mkitaka tujaribu tuweke maandishi, tusitoe adhabu hata siku moja, mtasikia shule yetu imekuwa ya 20. Lakini hizo adhabu kwa ukanda huu niseme, bila adhabu hawa watoto hawaendi. Tunapambana sana. Kwa hiyo nyinyi tuachieni, mmetuletea, mmetukabidhi, sisi hatuwezi kuwaua, adhabu haiui. Tutawapiga piga kidogo, lakini watafanya vizuri. Kidato cha pili nitangulia kusema walikuwa wa kwanza kiwilaya. Kidato cha nne mtihani wao wa moko waliofanya pia wamekuwa wa kwanza. Shule zipo nyingi, kwa nini tunasema wao wa kwanza wa kwanza? Kwa hiyo msitulaumu sana sisi walimu, tuacheni tufanye kazi. Tunawafahamu hao watoto. Form 4 hao wanaomaliza sio wakorofi, kila siku wanasema, na wao wanajua wakorofi ni form ngapi? Form 3 ni wakorofi kuliko hawa hapa. Ndio wale walikuwa wanavunja mawe hapa, ndio form 3. Hebu jiulize, mwalimu unamchapa fimbo, alikuwa anagongwa jiwe hapa. Tuna kazi. Sio kwamba lengo ni kupigana, lengo ni kuinua taaluma, na ndio maana mnaona tunaenda vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze sana wanafunzi, tuwapongeze sana walimu, tuwapongeze sana wazazi. Sisi wote ni kitu kimoja. Hatukuja hapa kwa ajili ya kupigana. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto ili baadaye waweze kuwasaidia mkiwa huko nyumbani.
Mahafali oi! Wahitimu oi! Nimefika hapa kutokana na mwaliko uliompata Mheshimiwa mbunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge mwakilishi wa jimbo letu la Buchosa, ambao shule hii na bodi hii iliona ni anastahili kualikwa hapa. Nifikisha salamu zake. Kwanza anawashukuru sana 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 katika juhudi zenu ambazo mlionyesha katika uchaguzi wa mwaka huu 2020. Anawapongeza sana na anaendelea kuwashukuru pia kumchagua kwa kura nyingi, lakini kumchagua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, na anawashukuru sana kumchagulia waheshimiwa madiwani ndani ya jimbo lake la Buchosa. Changamoto zimesemwa, lakini mimi binafsi niseme aliyeweza kuniambia, kwanza anatusisitiza sana katika changamoto hizi tushiriki kama ambavyo tumeshiriki hapa. Tuonyeshe ushiriki wetu sisi kama jamii, sisi kama wazazi, sisi kama wananchi. Lakini pia anahitaji tufanye kazi sana bila kujali wewe uko kwenye sekta gani. Sekta zetu za watumishi tufanye kazi, sekta zetu sisi wananchi tufanye kazi, na sekta zote ambazo ziko katika majukumu ya kufanya kazi. Mheshimiwa mbunge anatusisitiza tufanye kazi ili tuweze kuinua jimbo letu na kutatua changamoto hizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.